Katika maisha ya sasa ni ngumu kukuta mtu hatumii kabisa mitandao ya kijamii, labda mtu asiye na uelewa wa kutosha kuhusu kutumia internet. Je, unajua kupitia vifaa vyetu mbalimbali kama kompyuta, simu na tablet tunatumia internet kupata taarifa kidogo sana ukilinganisha na jumla ya taarifa zilizopo katika internet. Basi leo ningependa kukuelesha kidogo kuhusu internet. Internet imegawanyika katika makundi makuu mawili. Kundi la kwanza ni surface web, kundi la pili ni deep web. Lakini deep web imegawanyika pia katika kundi dogo linalojulikana kwa jina la dark web. Okay, ili tuweze kuelewana vizuri kuhusiana na internet, ningependa kuchukulia internet kama bahari ili kukuelewesha vizuri. Okay, kama internet ni bahari, basi sehemu ya juu kabisa ya bahari ni surface web, kwa kuwa tunaweza kuona sehemu hii ya juu ya bahari kiurahisi zaidi. Na deep web ni sehemu ya chini kidogo kutoka juu ya uso wa bahari. Halafu dark web ni sehemu ya chini kabisa ya bahari ambapo tunaweza kufika huko kwa kupitia teknolojia fulani. Mtu wa kwanza kutengeneza browser ni Tim Berners-Lee wa huko Marekani, na hii ilikuwa mnamo mwaka 1990, na hii ni sehemu ya internet ambayo wengi tunaitumia. Huwa tunatumia search engine kama Google, Bing, Yahoo na kadhalika kwa ajili ya kupata vitu tunavyotafuta kwenye mitandao. Mfano, tunaposoma taarifa mitandaoni, kununua vitu mitandaoni na kadhalika. Katika World Wide Web, yani WWW, ni tunatumia search engine. Katika kutumia search engine, ni 5% tu ya taarifa tunazipata kupitia surface web. Sasa ni wakati wa kutazama chini zaidi kuangalia deep web. Kama nilivyokufahamisha mwanzoni kwamba tunatumia search engine kama vile Google kupata taarifa kwenye internet, lakini mambo ni tofauti kwa upande wa deep web. Tunaweza kuingia kwenye deep web kupitia password fulani ambazo wamiliki wa browser fulani wanazitoa kwa watumiaji wake. Hivyo yote ni kwa sababu taarifa nyeti zote kama taarifa za kifedha, taarifa za serikali na mafaili ya mitandao ya kijamii husika hufichwa humo. Hivyo haiwezekani kirahisi kwa mtu kuingia humo. Mfano, unapotaka kutumia pesa online lazima uweze kuweka password. Basi hii ni kutokana na uwepo wa deep web. Lakini kuna sehemu ya chini kabisa ya bahari ambayo tunaielezea mwanzoni, basi ni dark web. Dark web ni sehemu deep sana. Dark web ni sehemu ya internet ambayo ilifichwa, kwani ilitengenezwa rasmi na jeshi la Marekani kupitia kikosi cha wana research ambao lengo kuu ilikuwa ni masuala ya intelijensia ama udukuzi wa taarifa mbalimbali. Huwezi kuingia katika dark web kwa kupitia browser za kawaida kama Google, Bing na kadhalika. Na sehemu hii ni hatari zaidi, kwani ni sehemu ambako biashara haramu ama illegal business huwa zinafanyika. Kwa mfano, uuzaji wa cocaine, silaha kinyume na sheria, udukuzi wa taarifa na kadhalika. Hivyo unashauriwa tu kuto kuingia katika dark web, kwani unaweza kujikuta katika matatizo makubwa endapo utajihusisha na biashara yoyote katika dark web. Hayo ni yangu kwa leo.